Kabla ya kwenda kulala, niwakumbushe kina mama kitu kimoja. Kina mama, nimekutana na mama mmoja ameniambia mume wake amemkimbia, amemtelekeza na ameenda kwa mwanamke mwingine, na sasa hivi anampenda yule mwanamke mwingine na amewatelekeza watoto, yuko ameambatana na kimada. Niwaambie kina mama, nilivyojaribu kumdadisi yule mama, yule mama alivyoona yeye amependwa, alijiona yeye ndiye yeye. Akaanza kumfanyia mwanaume madhila kwa kuona mwanaume amempa ndoa. Ndoa inafungwa kanisani. Ndoa ikifungwa kanisani, anaamini ni ndoa moja, hakuna ndoa nyingine. Kwa hiyo akajiona yeye ndo malkia, yeye ndo kila kitu. Akavimba, akatamba, akamfanyia mumewe madhila ambayo mwanaume alivumilia, ukafika wakati akaona sasa imetosha. Akaenda duniani huko, akakutana na mrembo. Huyo mrembo akampa mapenzi, akampa heshima ambayo mwanaume anastahili. Mwanaume akakimbia nyumbani, mwanaume akatelekeza watoto, akaambatana na mwanamke mwingine. Huyu mwanamke saizi analialia, anasema mwanaume wake amelogwa na vitu kama hivyo. Lakini niwaambie kina mama, hakuna ulozi. MWANAUME halogwi kwa ndumba, mwanaume analogwa kwa mapenzi. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Ukimnyenyekea mumeo, wanaume ni watu wenye huruma sana. Achana na mtu ambaye atakukuta na mtoto na watoto na bado atawafanya watoto wake. Mwanamke hawezi hiyo, lakini wanaume wanaweza. Wanaume ni wanyenyekevu, wanaume ni wapole na wenye huruma nyingi. Mkiishi nao vizuri, kiukweli hakuna kiumbe chenye huruma kama mwanaume. Mwanaume hawezi kukutesa bure. Mwanaume anaishi vizuri hata na mnyama. Akiwa na mbwa wake atamhudumia vizuri, sembuse wewe binadamu mwenzake. Kina mama, tusiishie kulia baadaye baada ya kuyabananga. Tuwatendee mema hawa mabwana, wakichoka wamechoka, tusije kulialia baadaye. Tukatae usingomadha.